Lakini pia samahani kama nakuchosha. Ni Sayona imekupeleka mikoa kadhaa kwa ajili ya tour zako na kufanya mambo mengine. Umetuambia kwamba tusijiulize sana utashuka vipi pale ambapo itakuwa imetimia tarehe 30 ya mwezi wa 8 2020 uwanja wa mkubwa mkubwa ule ambao tunafahamu Tanzania. Ningetamani kufahamu kama Sayona imefanikiwa kutupeleka mikoa kadhaa kwa ajili ya show zako, lakini pia kwa ajili ya kuitangaza. Mimi hili ni swali lakini pia ni ushauri. Wakati tunaenda kwenye hilo jambo lingine ambalo linakuja, tunajua kwamba Sayona watakuwa ni sehemu ya watu ambao watakupeleka pia pale, si ndio?
Wapi hapo?
Kwa Mkapa.
Ah, okay. So,
Sijaimaliza. Nimeuliza kwamba ndio watu ambao watakupeleka pia pale, si ndio?
hapa Yanga wanapeleka.
Okay, sawa.
Wananchi.
Okay, kwa wananchi. Iwapo kama wao ndio ambao watakupeleka na ulishakuonesha kwamba una uwezo wa kupeleka baadhi ya watu sehemu nyingine na mikoa mingine, tukafanikiwa pia kufanya kazi zetu. Vipi, unaonaje pia ukipeleka watu wengine kupitia Sayona pale, kwa sababu pale lazima utakuwa na kiingilio. Na miongoni mwa watu ambao ningetamani kuona kiwepo ni baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi zingine kwenye industry zingine kama industry ya Bongo Movie. Ningetamani sana kuona wale mashabiki wote wa Yanga unakuwa nao pia kupitia Sayona, ikiwemo Wemasepetu na watu wengine pia ambao ni mashabiki wa Yanga. Hili umeliweka vipi kwa wale ambao ni mashabiki na hawana uwezo wa kutoa kiingilio chochote cha kuingia pale, nikiwemo mimi pia Spirio?
Kwanza kabisa shughuli ya tarehe 30 ni shughuli ya wananchi. Yaani ukizungumzia shughuli unazungumzia taifa zima. Kwa hiyo kila mtu atakuwa pale. Alafu hata viingilio viliwekwa ni reasonable sana, kila mtu anaweza ku afford kwenda hapo. So sidhani kama kuna mwananchi ambaye ana wasiwasi na kiingilio cha kwenda pale, lakini it's a big day, ni siku ambayo wananchi wanatambulisha mastrika wapya ambao wanakuja kukata vilimilimi. So it's a big day, ni siku kuu, siku kuu huwezi kumshangia mtu kwenda pale. Lakini labda nikuelekeze tu kwamba Sayona Jipoze Twist concert inaendelea, Jipoze na Twist concert inaendelea, lakini pia uliuliza kunipeleka pale. Sayona wananipeleka uwanja wa Uhuru tarehe 28 Novemba. It's my family, lazima tutakuwa nao. Naamini wataplay part kubwa sana tarehe 28 ya mwezi wa 11 Uhuru Stadium katika Harmonize Carnival ambayo inategemea kuona wasanii A-list wa Afrika, lakini pia A-list wa nyumbani pia East Africa, Tanzania na mataifa yaliyotuzunguka. So Sayona tutakuwa nao live tarehe 28 November. It's a day to remember. So mwambie mwenzio Harmonize Carnival is going to be movie. Yeah, so tutakuwa nao Sayona Twist. Lakini kwa kesho kutwa hiyo Jumamosi ni siku ya wananchi. So nimalize tu kusema tunawashukuru sana kutokana na Sayona kwa sababu Sayona ipo katika history kwamba ndo kampuni yangu ya kwanza kufanya nayo mkataba wa kutangaza bidhaa. So ni kampuni ya kwanza na itabaki kuwa hivyo. So manufaa ni mengi sana. Yeah, lakini pia la mwisho kabisa ni ile faraja ya dhati ambayo tunawapelekea watu, mimi pamoja na Sayona Twist, kwa sababu okay, nilikuwa naenda mikoani nafanya shows zangu nilikuwa na charge watu, inategemea, lakini sidhani na siamini kwamba kila shabiki yangu, shabiki ambaye anamsupport Harmonize ana uwezo wa kulipa kila siku 10,000 na kuja kwenye show. So na mimi ninapoenda kwenye show zangu watu watakuja uwanjani watajaa sawa, of course, lakini kuna wengine mashabiki zangu wengine ambao wanampenda Harmonize ila wanakuwa wanakosa hiyo chance kutokana na hela. So kuna manufaa mengine au faida nyingine naipata kutoka Sayona kwamba kuzifanya zile concert kwamba ni bure, nakutana na mashabiki zangu wengine ambao ni loyal fan hawawezi kulipa kiingilio la kuja kutazama show zangu. So faida ni nyingi sana sana sana.
Yes, labda kuongezea hapo kwa upande wa management. Kwa upande wa management ni kwamba kuingia mkataba na Sayona na kufanya kazi na Sayona ikiwa kama first deal yetu ya kikazi kwa Harmonize imetupa a lot of exposure. Tumepata exposure kubwa, lakini vile vile tulipata experience kufanya kazi na corporates kama management, lakini vile vile kuweza kujifunza baadhi ya vitu ambavyo relationship kati ya makampuni na msanii na management, vingine ambavyo labda havikwenda sawa, tunaweza kuvirekebisha kwa the next deal, au vingine hatukunegotiate vizuri, tuna negotiate vipi next deal. Kwa hiyo ilitupa a lot of experience na we are very glad to have Sayona in our team. Asanteni sana Sayona family.
Thank you.
Ukienda dukani sasa hivi kuagiza, hakikisha anayekuuzia basi anakupa hii hapa yenye picha yangu, picha ya tembo, picha ya mjeshi, picha ya Konde Boy akiwa na tabasamu, ambayo inapatikana katika ladha zote, orange, twisty, kuna passion, kuna ginger, kuna lemon, kuna coconut pia.
Ni asante.
Lakini pia kuna ujazo wa mililita 400 na mililita 300. Mililita 300 ni kwa wenzetu wa mikoani, mililita 400 ndio hapa kwetu sisi Dar es Salaam. Lakini chupa yake pia ni portable kama unavyoona, ni kubwa lakini sio kubwa ya kuboa, so unaweza kuweka kwenye begi, unaweza kuweka popote. Lakini kubwa zaidi kuna picha ya Harmonize Tembo Jeshi Konde Boy anatabasamu. Ukiuliza kwa nini, nitakwambia ni upendo, na tunatambua support, tunatambua kwa pamoja jinsi tunashirikiana, kwa sababu soda zipo nyingi, lakini kwa mapenzi yako wewe unakwenda dukani na kuchagua kwamba nataka Sayona, sababu naamini kuwa ni kinywaji bora. Sisi kwetu ni faraja, na sisi hatuna budi kuendelea kukufurahisha na kuwa pamoja na wewe na kukuonyesha upendo zaidi. So naamini kabisa mimi ndo nimepresent hili wazo kwamba mashabiki zangu, watu ambao wananisupport kijana wao, wakiwa wanaenda dukani kununua Sayona, basi ukiona kuna picha pale, mtu ana feel kama tunapiga selfie, yani kama tuko pamoja, si ni upendo tu. Hicho ndio kitu kilicho convince as team nzima management kuja na hii chupa mpya yenye muonekano ambayo ina picha ya Harmonize kwenye kila bottle. So kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna mililita 300 na mililita 400. Lita 300 ni kwa ajili ya mikoani, lita 400 ni kwa ajili ya hapa Dar es Salaam. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipoelezea furaha nilionayo, kwa sababu ukiona siku hadi siku makampuni yanakuamini na kuendelea kukupa deals tofauti tofauti, kikweli unajisikia furaha sana. Lakini kilichonifariji zaidi ni ule mchango wangu ambao nimeweka katika Sayona Twist na ambao unafanya uendeleze relationship na mkataba wetu mpaka leo hii. Huenda nisinge add value katika Sayona Twist, basi huenda leo tusingekuwa hapa tunazindua msimu mwingine. So hiyo ni furaha, lakini hiyo yote inatokana na nyinyi waandishi wa habari ambao mnachukua taarifa zetu kuwafikishia wananchi, lakini pia mabosi zetu ambao ni wananchi wapo mtaani wanaokunywa Sayona Twist ndio wanasababisha hii furaha yangu. Kiukweli nimefarijika sana. Lakini pia ukiniambia nielezee mtazamo wa hii chupa unaionaje, nitakwambia hii chupa ambayo kwa kila Mtanzania mzalendo ambaye ana mapenzi ya dhati na nchi yake, ambaye ana mapenzi ya dhati na wasanii wa Tanzania, akiona hii basi atakuwa ni mwenye furaha sana na atakuwa anatamani kunywa mara kwa mara. Uzuri ni kwamba Sayona sio kama energy drink. Sayona ni kinywaji ambacho unaweza ukanywa hata 20 kwa siku, wewe tu uwezo wako wa kuhifadhi tu upo. So na mimi unapoenda dukani ukinunua, na mimi haya makopo yatakuwa mengi sana, hasa kwa wadogo zangu wa kike na wa kiume, watakuwa wakimaliza watakuwa wanatunza, wanaangalia picha ya kaka yao, ya siku zinaendelea. So naamini hiyo ni furaha pia. Lakini pia la mwisho kabisa, ningependa kuzungumzia faraja katika safari yangu ya ubalozi au relationship ambayo nimekuwa nayo baina yangu mimi na Sayona Twist. Kiukweli tumekuwa kama ndugu sasa hivi. Tumekuwa tukifanya vitu vingi tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi ni jinsi gani tunashirikiana katika kupush brand na kuwapelekea wananchi furaha. Na kama mmeona tumekuwa tukifanya matamasha tofauti tofauti ambayo tunaamini yanajenga faraja ya dhati kwa wananchi, lakini pia la kupendeza zaidi tumeamua matamasha hayo kuyafanya bure. Kama ulivyoona last week, 2 weeks zilizopita tulikuwa mjini Dodoma katikati ya Tanzania na uwanja ulikuwa sold out pale, na maana watu wamefarijika pale. Kwa maana furaha ile yote imetengenezwa na Sayona Twist. Bila mimi na Sayona Twist kuwa na ushirikiano, basi tusingekuwa na hiyo furaha ambayo tumewachia wananchi wa Dodoma. Dodoma ni sehemu ambayo nimepanda, nimekaa stejini kwa masaa 2.5 non-stop kuwaburudisha tu watu ambao wako pale Dodoma, lakini furaha hiyo na burudani yote imeletwa na Sayona Twist. So kiukweli furaha ni kubwa sana, na tunaamini kama nilivyotangulia kusema kwamba tupo kwa ajili ya kugusa maisha ya Tanzania. So amini kwamba unaponunua Sayona Twist, unaponunua Sayona dukani kwako, basi moja kwa moja unajiandikisha katika daftari la wazalendo, lakini pia kuendelea kuinua uchumi wa Tanzania, kwa sababu kama anavyosisitiza Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli kwamba Tanzania yetu lazima iwe na viwanda, na Sayona ni inatengenezwa hapa hapa na viwanda viko hapa hapa, tena wenyewe ni wazalendo wa Tanzania hapa hapa.
So ukinywa Sayona ina maana umesupport harakati za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, umechangia uchumi, lakini pia umemsupport Konde Boy kwa namna moja ama nyingine. So ni wasisi tu la mwisho kabisa kwamba tuendelee kunywa Sayona Twist, tuendelee kujipoza na msimu mpya, chupa mpya yenye picha ya tembo anatabasamu. Nimalize kwa kusema kwamba najua maswali mengi hapo kichwani kwamba Harmonize ataingiaje pale Taifa. Mi sipendi kuongea sana, lakini it's going to be the best performance I ever done. Thank you so much for listening.
Thank you.